Kwa hiyo changamoto kubwa ambayo inaonekana sasa hivi ni ushiriki wa wanawake katika sekta ya ujenzi, ambao tunajaribu sasa kuwafundisha kuanzia huku ngazi za sekondari wajue umuhimu wake na nini ambacho wanatakiwa kufanya ili waweze kushiriki na wao. Kwa hiyo hicho ndo kimoja ambacho tunakiona. Kingine, mabinti wana changamoto nyingi sana, hasa wanapokuwa kwenda mashuleni, wanapokuwa mashuleni, wanapitia changamoto nyingi ikiwemo kunyanyasika kwa njia moja au nyingine. Unyanyasaji upo hasa wa kijinsia. Kuna kazi ambazo unafanya unaambiwa hizi kazi ni za wanaume na sio za wanawake. Kuna mabinti wananyanyasika kingono, kuna mabinti wananyanyasika kwa njia tofauti. Hata majengo au infrastructure ambazo tunaziweka kwenye mashule unakuta hazimsaidii mtoto wa kike labda akiwa katika siku zake za hedhi. Ule mimi naona bado ni kunyanyasika kwa binti. Kwa hiyo ni vitu gani ambavyo vinatakiwa kufanyika ndio vitu ambavyo leo tumewaletea na kuzungumza nao, na wao pia wawe kwenye nafasi ya kuuliza maswali na pia kuwaambia wahusika kwamba wanahitaji vitu kama hivyo viwepo. Leo tumekuja, kikubwa tulitaka kuzungumza na wanafunzi wa shule ya sekondari ya Jokate Mwegelo iliyoko hapa Mhaga, ambayo taasisi yetu ya Tanzania Women Architects for Humanity ilishiriki katika kusanifu majengo ya shule hii. Kwa hiyo tumekuja kuzungumza na wanafunzi ambao ni wanufaika wakuu wa hii shule, na vile vile katika mazungumzo yetu tumewaleta wakina mama ambao tunafanya nao kazi ya ujenzi sasa hivi waje na wao wasikilize elimu ambayo inapatikana hapa. Na elimu ya leo ambayo tumekuja kuitoa ni kuhusu afya na usalama nafasi za kazi. Kwa wanafunzi wameweza kufundishwa jinsi gani wanavyokuwa, mabadiliko katika miili yao na nini ambacho wanatakiwa kukifanya, na vile vile kuzungumza zaidi na wazazi na walimu bila kukaa na vitu moyoni ambavyo hawavielewi utaratibu wake. Na elimu nyingine ambayo wameipata ni tumekuja na group ya wasichana kutoka TAWAH kuongea na wanafunzi kuhusu career yao ambayo sasa hivi wako mashuleni, wanataka kuwa nani. Kwa hiyo nia yetu ilikuwa ni kuwa inspire na wao waweze kuingia katika masomo ambayo yatawawezesha kuwa kwenye sekta hii ya majenzi. Kwa hiyo tulikuwa na engineers, tulikuwa na architects, tulikuwa na quantity surveyors, wote wamezungumza na wanafunzi kuweza kuwa guide kwamba ni masomo gani yanatakiwa kusomwa ili na wao waweze kuwa kwenye hizi taaluma ambayo tuliopo sisi. Na vile vile wakina mama wa Mhaga ambao ni wanufaika pia wakuu wa mradi wa kuwawezesha wanawake, tumeweza kuzungumza nao kuwaonyesha wanapokuwa maeneo ya kazi kuna vitu ambavyo wanabidi kuvizingatia kwa ajili ya usalama wao. Kwa hiyo ni vingi ambavyo tumewaletea leo vijana wetu hapa, na vile vile tumepata mawazo na changamoto zaidi, sio changamoto such, mawazo ya kuweza kwenda kwenye mashule mengine ya msingi, shule za sekondari, ili kuweza kuwahamasisha watoto wa kike waweze kusoma hasa hasa masomo ya sayansi na kuweza kurudi kwenye jamii zao na kuboresha kule walikotoka.
Lakini leo wamepata elimu kubwa sana wanafunzi wa kidato cha pili na kidato cha tano ambao wanaingia kidato cha sita, hasa kwa kumtia moyo mtoto wa kike, lakini pia kumwezesha kwenye masomo ya sayansi, lakini pia kujitambua kwenye hali ambayo wanapitia katika hali ya ukuaji. Watoto wengi wa kike wamekuwa wakikatishwa tamaa na wazazi kuamini kwamba si kitu, kwa sababu ya hali ile ambayo wengi wameacha masomo kwa ajili ya kupata ujauzito, lakini wengi kutoka kwenye hali ile kufika kwenye hali ya ukuaji, wengi wanakuwa wanatoka kwenye hali ya kujilinda na kwenda kwenye makundi ambayo yasiyo sahihi. Lakini leo wamepata elimu, mimi naamini kabisa wanafunzi wangu wanaenda kuwa wapya zaidi, kwa sababu tumekuwa tukitoa elimu sana, lakini TAWAH leo wamekuja kuwashibisha zaidi, watajilinda, watakuwa makini na performance itakuwa ya juu, kwa sababu kujitambua na kuweza kujilinda itapelekea performance kuwa katika kiwango kikubwa.
Ujio wa hii taasisi ya Tanzania Women Architects for Humanity imetusaidia sana sisi watoto wa kike, kwani tulikuwa tuna changamoto kwamba tunasema kwamba masomo ya sayansi mtoto wa kike hawezi, lakini kupitia wao tumeweza kuona kwamba mtoto wa kike anaweza. Tumeweza kuona experience na level zao za taaluma walizozitumia mpaka sasa wana ajira nzuri na wamekuwa msaada mkubwa katika kuwasaidia watoto wa kike kujiamini katika masomo ya sayansi. Licha ya hayo yote, tumeweza kujifunza afya ya uzazi, kwamba usalama wa mtoto wa kike akiwa katika kipindi akiwa bado binti mpaka kuja kuwa mama, na vile vile tumeweza kufundishwa usalama na afya mahali pa kazini. Mfano sisi kwa hapa wanafunzi mahali pa kazini tunaweza tukawa tunabeba vifaa vyetu, labda kufua, shughuli zile ambazo tunazifanya.
Kila siku. Kwa hiyo ninapenda sana kushukuru hii taasisi, ningependa kuwahamasisha pia wasichana wenzangu kwamba masomo ya sayansi tunayaweza na pia ndoto zetu tusiziache zife, bali tuendelee kupambana.
Kwa mimi kupitia kikundi hichi cha TAWAH nimeweza kujifunza mambo mengi kwa siku ya leo. Napenda kuwashukuru sana kwa ujio wao kwa kuwa wameweza kutufundisha, wameweza kuwaelimisha pia wazazi wetu, wao wanakaa na sisi kutuelimisha vitu mbalimbali. Unakuta wazazi majumbani hawawezi kukaa na watoto wao, kukaa kuwaelimisha, kuwaelekeza jinsi ya ukuaji, lakini wameweza kukaa na kuambia wazazi kwa wakae na sisi watoto ili waweze kutuelimisha ili tuweze kuelewa. Unakuta mtoto mwingine hawezi kuelewa hicho kitu, lakini pale anapokaa na mzazi, mzazi anaweza akamuelimisha, akamuelewesha, na mzazi anaweza akapata mtoto ambaye ameelimika. Na pia wameweza kutufundisha vitu mbalimbali kama vile mwanafunzi anapochukua kombe fulani inabidi aipambanie na aipende, itoke katika damu yake, aipende, aweze kuipambania ili aweze kufikisha malengo mazuri. Kwa hiyo mimi napenda kuwashukuru sana, na kwa kupitia shule hii tunaamini kwamba tutapata wote division 1 na hatutowaangusha kupitia knowledge hii waliotupa, basi hatutoweza kuwaangusha na tutafika pale ambapo wanataka sisi tuwe.